Habari, karibu katika kipindi cha Nyau Kitchen. Of course, na kama ni mara yako ya kwanza kuweza kuangalia channel yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Of course, siku ya leo nimekuandalia training simple lakini yenye umuhimu mkubwa sana. Of course, tutakwenda kutengeneza juice ya ndimu. Na kwa nini siku ya leo nakwenda kutengeneza juice ya ndimu? Nitakueleza sababu, lakini hakikisha ndimu ambazo tutakwenda kutumia ziwe zina unjano njano. Usitumie ziwe za kijani completely kwa sababu juice yako itakuwa na uchungu. Na hatua ya kwanza, hakikisha umeshaweza kutoa viveke vyako vyote katika ndimu zako. Kama unavyojua viveke vinapelekea uchungu. Lakini nitatumia ndimu, nitatumia sukari, lakini pia nitakwenda kutumia maji ya baridi. Inategemeana na wewe, unaweza kutumia maji ya aina yoyote, kwa sababu pia unaweza kutengeneza juisi yako kutumia maji ya kawaida na baada ya hapo ukaweka kwenye fridge, au ukatengeneza juisi yako kutumia maji ya kawaida na baadaye ukaweka barafu zako, bado juisi yako itakuwa ni nzuri nzuri zaidi. Na sasa kwa nini nimeamua kutengeneza juisi ya ndimu? Of course nimeamua kutengeneza juisi ya ndimu kutokana na faida za ndimu. Of course ndimu ina faida nyingi sana. Faida ya kwanza, ndimu inapunguza riski ya kansa mwilini. Kwa kama unajua kabisa kuna magonjwa ya kansa na ni magonjwa hatari sana ambayo si rahisi kupona. Kwa hiyo nakushauri upende kutumia juisi ya ndimu glasi 1 hadi 2 kwa siku. Hata ukitumia kila siku pia haina madhara. Lakini faida ya pili, inasaidia afya ya figo. Kwa sababu kuna ugonjwa ambao unaitwa kidney stone, kunakuwa kuna baadhi ya minerals na acidic salt zinakuwa zimedeposit katika figo zetu, lakini ukitumia ndimu inakwenda kusaidia kuondoa vitu vyote hivyo. Na cha tatu, inasaidia kusimplify digestion. Kwa hiyo unapokwenda kula vyakula vyako katika digestive system inakwenda kusaidika, yani chakula kinaweza kuwa digested vizuri kabisa. Na faida nyingine, of course, ina improve health ya moyo. Kama tunavyojua tuna magonjwa ya moyo, lakini kwa kutumia ndimu ina improve health ya moyo au afya ya moyo, kwa sababu ndimu ni source ya vitamin C. Na faida nyingine, inasaidia katika kuregulate body weight au kwenda kupunguza uzito wa mwili. Kwa wale ambao wanahitaji kupunguza weight, ndimu ni source nzuri au ni kitu kizuri ambacho kinasaidia kuweza kupunguza uzito. Lakini mara nyingi pendelea kutumia juice ya ndimu, kwa sababu katika juice ya ndimu tutakuwa tumemix na maji. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kubalance miili yao, tunaweza tukatumia, inatumika katika kupunguza appetite. Kwa mfano kama siku ya leo nitatumia sukari, lakini kwa wengine wanaweza kutumia asali. Kwa hiyo utakapotumia asali, ina maana inakwenda kupunguzia appetite ya kula, na baada ya hapo utakuwa unakwenda kubalance au unaweza kusema kudiet. Kama unataka kudiet, kupunguza mwili, kupunguza mafuta tumboni, ndimu ni source nzuri. Okay, hatua ya kwanza nitakwenda kuiblend na nitaiblend pamoja na maganda yake. Nitakwenda kutia ndimu zangu katika blender. Nitaweka pamoja na sukari. Na sukari yangu nitapima kipimo hiki hapa. Na nitatia maji glasi 2. Mimi kwa siku ya leo nitatumia kipimo hiki hapa. Lakini maji itategemeana na wewe, lakini bora utumie glasi zako kubwa mbili. Au kama unashindwa kutumia glasi, mimi huwa natumia kipimo hiki hapa. Huwa naweka maji yangu hadi yafike katika 44. 44 au 48 kama unavyoona hapo, na nitatia, of course yamepungua, nitaongeza kidogo hadi itakapofika katika 44. Na baada ya hapo nakwenda kuiblend juisi yangu. Na kumbuka sijaweza kumenya ndimu zangu kwa sababu maganda nayo yana advantage yake. Katika zile advantage nilizoweza kusema, maganda nayo pia yanachangia kumenya.
Imeweza kusagika vizuri, ujue juisi yangu iko tayari. Kwa hiyo nitakwenda kuitoa, na mara baada ya kuitoa nitakwenda kuichuja. Unaweza ukatumia chujio yote uliyokuwa nayo hapo, lakini mimi siku ya leo nakwenda kutumia chujio hii hapa. Hakikisha unaichuja vizuri ili unapokwenda kula usiweze kupata hivi vidude vya limao limao, of course. Hivi hapa ninajichuja vizuri, na mara baada ya kuweza kuichuja juisi yako utakwenda kuitia katika glass kawaida. Na mara baada ya kuweza kuitia, ina maana sasa juisi yako itakuwa iko tayari kwa kunywea. Of course, karibuni sana katika kipindi changu cha Nyau Kitchen. Tuendelee kujifunza vitu vingi zaidi na zaidi. Na kwaherini.